Tu tuchukue taarifa kwamba jaji wa mahakama ya rufaa ya michezo John Ohaga ameingilia michezo haswa uogeleaji nchini kusema kwamba kumekuwa na hali ya hatihati katika mchezo huo wa uogeleaji, na licha ya changamoto za mchezo wa uogeleaji unapitia, kuna tumaini kwamba kwa mchezo huo utarejea katika hadhi yake ya kawaida baada ya mwenyekiti wa jopo la kutatua ama kutafuta suluhu ya migogoro ya michezo nchini John Ohaga kusema kwamba wakati umewadia mirengo miwili kusitisha mizozo kwa faida ya mchezo huo wa uogeleaji. Tusikie kauli ya jaji huyu John Ohaga.
Concerned. The problem for swimming is that there's been a delay in holding their elections. And that has been because there is a petition filed in the High Court which has challenged the constitution of the Swimming Federation. That constitution was nurtured by the Interim Management Committee that was put in place by the Sports Disputes Tribunal. However, some stakeholders are unhappy with certain provisions relating to elections, and they feel that those provisions do not allow full participation in the electoral process, what we call universal suffrage. So the High Court has issued an order suspending the elections, and as a result, because FINA expected elections to be held within a certain time frame, they have suspended swimming. So we're working very hard to ensure that we overcome this, so that the FINA suspension can be lifted and swimming can get back in the where it belongs. Yeah.
Naam, wawakilishi wa soka wa Pwani.